Yes, bwana, kwa wenyewe wa A-Town City Arachuga, ila wahenga wenyewe waliolipa jiji jina walipaita Arusha A-Town. Watu wanazidi kuvipa kistar, au sio? Watu wana ndoto zao za kumiliki ndinga, bajaji na pikipiki, lakini KMMC 2018 inakusaidia kutimiza hizo ndoto kwa sababu kwa kipaji chako tu na kuchukua fomu kwa shilingi 10,000 basi unakuwa kati ya watu ambao basi karibuni hivi watamiliki ndinga zao, bajaji zao pamoja na bodaboda zao. Mimi naitwa TAT Top in Tizi, ni Pirate Wizi, wenyewe wanapenda kuniita the microphone wizard na kili kama hivyo, na niko na moja ya mwanadada hapa ambapo pia ni moja ya washiriki wa KMMC 2018. Tunapigania story moja mbili tatu, tunafanya yetu nini, afu inakuwa showcase, au sio? Countdown inakuwaje?
Fine.
Mambo mzuri jamani,
Poa. Okay. Thank you.
napenda unavyoongea ongea kimombo. Sasa mimi sielewi kidogo, ile dictionary yangu iko wapi?
Okay.
Sam Kiswahili.
Najua.
Nishtuka jamani, nikajua naongea na Mwarabu hivi kwa sababu ila so kesi kwanza, hebu ambie kwanza watazamaji wa Kismaty Media kwamba unaitwa nani, labda ni mshiriki namba ngapi kwenye KMMC 2018?
Okay, mi naitwa Pete Edmund from Arusha, Tanzania and nashiriki kwenye mashindano, namba yangu ni 0019.
0019.
Yeah.
Bwana, unatokea mtaa gani kwanza, kwa sababu nikikuangalia sina majibu bwana.
Mbauda.
Mbauda. Wanangu wa Mbauda mmetisha sana, kwa sababu sasa hivi nahisi Mbauda na penyewe ni mashavuni. Nilivyokucheki nikajua utaniambia Njiro, Moshono, Uzunguni nini. Shine kinoma yani. Labda nikwambie tamasha la KMMC ni moja kati ya matamasha ambayo ni makubwa na watu ni wengi wanaoshiriki. Wewe labda umejipangaje kwa ajili ya KMMC 2018?
Kwanza napenda kuimba and I hope I'll be win because yeah, I know I have talent.
Yeah. You know you have talent. Unamjua Shishi?
Yeah, namuonaga tu.
Unampenda?
Of course, yes.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi? Swags like kuendana endana hivi.
Okay, maybe.
Maybe. Who is your role model kati ya wasanii wa bongo bongo hivi?
A woman is Wema Sepetu. I like Wema.
Yes. Men?
It's Diamond Platnumz.
Okay, twende kwa woman kwa upande wa wasanii wa music.
I like Nandy.
Nandy.
Yeah.
Can you show up something from Nandy? Unaweza ukaimba kidogo tupate labda kukutesti kujua kwamba umejipangaje na KMMC, sauti yako sikio itakuwaje kidogo, mashabiki waweze kukujua. What do you have? But we want it from Nandy kwa sababu umesema kwamba ndio your role model.
I like Nandy. I like some most of music of her, but the song which I like to sing is blues.
Blues.
Yeah.
Wow, blues. Okay, it's fine also. Tuimbie hata hiyo blues moja. Ile isiwe blacks.
Okay. It's from Shania Twain.
Shine Twine.
Yes, From This Moment.
Go on.
Okay. From this moment, love has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment is where I belong. I'll be love you.
From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on.
I like jamani, from this moment I'm the
I'm the one who I love.
From this moment I'm the one you love.
From this moment, you are the one who I love.
Me.
You the song say.
Hamna noma, nimeelewa, ilikuwa ni changamoto tu. Usije ukasema jamani presenter me. So okay, tunapiga chini, lakini twende kwenye issue za msingi labda. Unajua KMMC 2018 ni tamasha ambalo lina wasanii wengi. Wewe labda una kipi cha tofauti ambacho kinakutofautisha na wao wote? Wote wanajua kuimba na swala la kuimba ndio kipaji ambacho kinakufanya uweze kushiriki. Wewe una kipi ambacho ni tofauti na wao wote?
Most of girls, they don't know how to sing.
Yes.
They just singing from the mouth. Unaimba tu mdomoni, but you don't know how to sing. Even mimi nilikuwa sijui jinsi ya kuimba. But after wish to know how to sing and nikajua some details and I was trying. So now I hope I know. So mi nashauri watu ambao wanapenda kuimba, they have to know how to sing, not singing from the mouth only.
So where you have to sing from?
You start from the mouth, but you start from your stomach. The voice, you have to make your stomach strong, then the voice come out.
Mziki ni professional umesomea au you did for fun?
I do it for funny, and I wish to be a musician girl in Tanzania if God wish.
Ya sasa mpaka sasa hivi kuna ngoma ambazo umeshazifanya labda na zimefika sehemu fulani hivi?
Actually, no, I didn't do it, but I wish because I like, and I was just look opportunity, and I'm happy for these opportunities. So I'm going to try to show people my talents and no.
Kwa hiyo sasa plani yako labda ni ipi? Una plan gani kwenye mziki sasa hivi labda kwa sababu unapenda mziki but mpaka sasa hivi bado hujafanya? What's your plan?
Najua siku zote huwezi kufanya kitu without support.
Yeah.
Yeah, if I got support, I can do.
Yeah, jamani tumemsikia ameongea vingi japo kimombo kinanisumbua kidogo. Nikipata dictionary nitarudi interview na ila so kesembu ongea kitu na watu ambao bado hawajachukua fomu mpaka sasa hivi na wanajua kuimba na wana vipaji vyao lakini bado wako nyumbani.
Okay, girls and men ambao mnapenda kushiriki mashindano, and licha ya mashindano, you want to be musician, you have to try. Nobody knows. You have to try and you see what's going on you. So mi nawashauri, chukueni form, then come, then try. You can.
Okay, asante kwa kuja Kismat na kupiga story 1 2 3 na mimi.
Thank you so much.
Okay bwana, nikwambie tu kwamba ni mmoja kati ya washiriki wa KMMC 2018 na mimi nizidi kukazia wewe ambaye bado mpaka sasa hivi hujachukua form, time yako hii hapa. Vimba kistapa ta, unajua msanii bana fuko mpauka inakuwa so issue fulani hivi au siki fresh nini au sio? Miliki ndingako, vimba kista KMMC 2018. Check hapo chini kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, i-click ile pale afu itakuwa ni poa sana. Afu issue nyingine, kuna kama kengele fulani hivi pale, bonyeza watch out notification ili uweze kupata updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea hapa ndani ya KMMC 2018. Naitwa TIT Top in TZ, ni Kipirate Wizi, the one and only unstoppable entertainer. Ukiniita microphone wizard pia inakuwa so quest. Hala.